Dakta mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukijikita kwenye masuala ya ufugaji, huku hitaji la nyama ya nguruwe likiendelea kuongezeka katika kaunti ya Kirinyaga, serikali ya kaunti hiyo imeweka mikakati kusaidia ufugaji wa nguruwe kwa kutoa vyakula vya mifugo ili kuwawezesha wafugaji kupunguza gharama ya uzalishaji. Mahitaji ya nyama ya nguruwe yamekuwa yakiongezeka kwa kasi kufuatia ongezeko la kampeni ya uhamasishaji wa afya kuhusu ulaji wa nyama. Mahitaji ya nyama ya nguruwe yamesababisha bei ya nguruwe kuongezeka huku wakulima wakitarajia kunufaika pakubwa.
Tunaona kama kikundi tutasaidika sana, na tukiuza hizo nguruwe kikundi itainuka na community itainuka, sababu tutakuwa tukiuza tunaweza uza watoto mapiglets, tunauzia community, na zile zingine tutabakisha tutauza zikimachua, tuuze za nyama. Kwa hivyo tutakuwa tukikula hii white meat sana kuliko kukula red meat.
Tumepewa varieties mzuri Duroc zenye zinakomaa haraka, na tunaona within no time 2 to 3 months to come tutakuwa tumeanza kuweka pesa kwa mfuko juu tutakuwa sokoni tukiuza nguruwe wa nyama na pia tukiuza watoto wa nguruwe.
Kuna mradi mwingine wa nguruwe pia tulikuwa tumekuja kuangalia vile unaendelea, kwa sababu tumepatiana vikundi 20 katika Kirinyaga tuanzishe mipango ya kusaidia wananchi wetu kutoka huku chini. Na sisi kama kaunti ya Kirinyaga tumekuwa tukifanya hii kazi ya kusaidia wananchi wetu.
Na kwingineko kwenye kaunti ya Taita Taveta, baadhi ya wakulima wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na mbuga ya kitaifa ya Tsavo, kaunti ya Taita Taveta, wamegeukia ufugaji wa kuku kama suluhu ya tatizo la mizozo kati ya binadamu na wanyama pori eneo hilo. Mizozo hiyo mara nyingi imefanya uzalishaji wa mazao ya shambani kuwa vigumu kutokana na uharibifu wa mazao hayo na wanyama pori. Wakiongozwa na mmoja wao mhubiri Patrick Matasi, wakulima hao wanasema licha ya kupanda mazao yanayostahimili hali mbaya ya anga kama vile muhogo, mara nyingi imeharibiwa na ndovu, huku kupata fidia kutoka kwa shirika la KWS ikiwa kizungumkuti.
Mradi ambao huu wetu wa kuku ambao umetusaidia, tunajua kwamba huu mradi tuna uhakika kabisa lazima mradi utasaidia na tutasonga nayo mbele. Na huu mradi najua kwamba lazima kila mmoja atainuka, na kama tuko na vile tuko na watoto wa shule, najua kwamba huu mradi utasaidia hata kupeleka watoto shule, kupeleka watoto makoleji, maana mradi tukiendelea na tukisimama nao, naona kwamba hakika tuna imani Mungu tutaendelea kubarikiwa zaidi.
Ni bora zaidi kufanya kilimo cha kuku ambayo wakati mwingi hauna inputs nyingi na sio gharama kubwa kuweza kuendeleza ile kilimo. Cha pili ambacho ni muhimu katika mradi wa Climate Smart ni kuweza kuimarisha hali ya lishe bora katika jamii. Na vile ambavyo tunajua ukiangalia maneno ya kuku wa kienyeji ni inatupatia very nutritious food, sababu ni rahisi sana kama mzazi kuweza kumchinja kuku wako ama kuweza kuwagongea watoto mayai waweze kukula ili waweze kupata lishe bora.
Mama mmoja mchanga aliyejifungua pacha ya watoto watatu katika hospitali ya rufaa ya Kisii sasa anaomba msaada kutoka kwa hisani ili kuwalea watoto hao. Pauline Kemunto alilazimika kujifungua watoto hao kabla ya muda wao kwa kufanyiwa upasuaji baada ya kupata majeraha alipokuwa akifukuzwa na ng'ombe katika kijiji cha Nyokaiba, kaunti ya Kisii. Kemunto alifanya mtihani wake wa KCSE mwaka jana ambapo alipata alama ya cha ya kuondoa na alishindwa kuendelea na masomo yake ya kupata baada ya kupata ujauzito. Mama huyo mchanga anasema hana uwezo wa kifedha wa kuweza kuwalea na kuwatunza wanawe watatu, huku akiwaomba wahisani kumsaidia.
Teleza nikaanguka. Kutoka hapo nikachukuliwa hospitali Kenyenya, nikapewa madawa, nikakunywa.
Wakanitransfer kuja Kisii. Eleza nikaanguka. Kutoka hapo nikachukuliwa hospitali Kenyenya, nikapewa madawa, nikakunywa, wakanitransfer kuja Kisii. Tarajia kosi nilikuwa nimeenda scanning, wakasema ni watoto wawili. Sasa scanning ya pili wakasema watoto ni watatu. Nilifanya kutoka Mojora Secondary na nikaweza kupata mtoto, watoto watatu, msichana mmoja na vijana wawili. Kutoka hapo nimeshindwa venye nasaidia watoto wangu ili wapate lishe bora. Sasa nahitaji msaada kidogo ili nami niweze kuwasaidia watoto wangu.
Maelfu ya lita za pombe haramu iliharibiwa na maafisa wa afisi ya chifu wa kata ya Central, kaunti ya Isiolo, waliofanya msako kijiji cha Tumaini kwenye mtaa wa Bulapesa. Wakiongozwa na naibu kamishna wa kaunti hiyo Joshua Otieno, maafisa hao wa utawala wamelitaja eneo hilo kuwa ngome ya utengenezaji wa pombe haramu na uuzaji wa dawa za kulevya na kusisitiza kuwa msako huo unalenga kumaliza utengenezaji wa vileo haramu ambavyo vimetajwa kuwa janga kubwa kwenye eneo hilo. Otieno ametoa wito kwa wale wenye kujihusisha na biashara hiyo kutafuta mbinu mbadala za kutafuta riziki, kwani serikali haitasitisha misako yake dhidi ya pombe haramu.
Wenye wanafanya hii biashara wasidanganye mtu ni vyenye wamekosa kazi ingine ya kufanya. They are doing a lot of things with that money ambayo tumepata. Sio watu hohehahe, ni watu wanajua sheria inside out na wanajua vyenye wanafanya ni makosa. So tunataka tahadhari iende kwa hawa, hatuta sita kuwachukulia hatua na kuharibu hiyo pombe ambayo wanatengeneza kila uchao.
We managed to net 73 liters of pure chang'aa, Kangara 3,590 liters. There is another brew by the name Mona. We managed to net also to destroy 100 liters. And the apparatus that they use in brewing this illicit brew, we destroy over 22 apparatus. And it is part of this, it is part of our New Year resolution. As per the directive of the county commissioner and my DCC, they have agreed and they are fully behind us to ensure we finish illicit brew within this location, within this division, by the end of this January.
Na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, ambaye ameonyesha azma yake ya kuwania urais, amesema kuwa kupitia mpango wake wa ng'ombe mmoja kwa kila boma ananuia kuboresha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kuinua hali ya wafugaji iwapo atakuwa rais. Akizungumza kwenye hafla ya kutoa hundi za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka familia maskini akiwa katika uwanja wa Ihura, gavana huyo alikariri kuwa Kenya ina uwezo wa kupambana na umaskini kwa kuweka sera zinazoweza kuafikiwa.
Haha ukaheo ng'ombe igakuhe Tupigeni makofi tafadhali. Rĩu tũrenda agima igakuhe iria rĩa 10,000 mweri.
Mimi nikiwa rais wa taifa, kwa sababu nitakuwa, wote wengine wamesema watapeana 6,000 kwa wale ambao hawana job. Mimi kila mtu ambaye ni mkulima na hana ng'ombe, serikali yangu itapeana ng'ombe kwa kila mwananchi, one home one cow, na nitaweka kwa sheria, na hiyo sheria nitaianza sasa hata kabla nichaguliwe. Katika chama changu sheria moja ni kwamba ili uwe mgombeaji lazima utoe ng'ombe, na nimeweka kwa sheria hiyo. Sheria imeidhinishwa na IEBC, na tutakaa chini kama kamati ya chama tuone kama gavana anatoa ng'ombe gapi. Tunaweza sema kila gavana ni ng'ombe 400 ama 500.
Kila mtu ambaye atagombea gavana, na hizo tutaenda na yeye tupatie zile nyumba ambazo hazina uwezo. Senator naye tutamwekea ng'ombe zake na watazileta kwa uwanja katika kila kaunti. MCA tutawekea ng'ombe zao. Hakuna kugombea kupitia kwa chama cha usawa kama wewe hutoi ng'ombe.
Na kwingineko, hali duni ya miundo msingi haswa ya michezo kaunti ya Kilifi imechangia ugumu wa kukuza michezo kaunti hiyo. Haya yalibainika kwenye shughuli ya kuwapa mafunzo makocha kutoka wadi ya Mariakani iliyofanyika katika chuo cha kiufundi cha Mariakani. Imebainika kuwa viwanja vingi vya michezo vimenyakuliwa na sasa vikosi vingi vya michezo vinalazimika kukodi au kuomba viwanja vya shule ili kufanya mazoezi na pia wakati wa michuano.
Ni MC wa kutoa, ni MC wa kutoa. Kwa hivyo Tomo Mutu nao pasha misuli moto upande wa Bamba Ward wakiwa wamevalia juu.
Kuna talanta hapa na lakini wasipokuza elimu ya makocha, hii talanta inaenda tu hivi hivi, kwa sababu sasa itakuwa wachezaji wanacheza tu wanacheza, lakini hakuna mwelekeo na mafunzo katika makocha wao kuwaonesha vile kucheza mpira kama wachezaji walivyo kule nchi zingine.
Changamoto kubwa sana wanasema ni viwanja, hawana viwanja za kistandard ya kimataifa. Unaona hata hichi kiwanja ambacho tuko hapa ndani ni kiwanja cha shule, kwa hivyo ni mpaka tuombe. Hawawezi vijana tu kuja hapa kuja kucheza na jioni wakashika njia wakaenda, maanake hichi kiwanja kiko gated, hawawezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hivyo tuko na changamoto kubwa sana ambayo ni kupitia viwanja.
Kila eneo bunge kuna pesa huwa inatengwa rasmi ya kwamba itatumika kwa michezo, na kiwango cha pesa kinaambatana na ni pesa ngapi zimewekwa katika hazina ya CDF. Kwa hivyo kile kiwango cha CDF ndio kitaweza kupatia fursa ya kujua ni pesa ngapi zimepangwa kwa michezo. Kwa mfano mwaka huu wa fedha kuna takriban milioni 1,600,000. Huu mwaka huu wa fedha kuna milioni 1,600,000 ambayo ni ya michezo, ambayo ni shughulikiwe ndani ya Ganze.
Kulingana na upande wa fedha kidogo unatufinya. Serikali tumejaribu kuongea nao na TED twashukuru kwa sababu ile 1.6 ulikuwa ukikata kichwa inakuuma, kwa sababu milioni 1,600,000 katika wodi 4 unapata kama 400 tu, na ni kitu ambacho haiwezekani. So kufikia sasa tuko na imani hizo milioni 2,700,000 still bado tumejaribu kuongea na mheshimiwa na ataongea na wahusika kule juu Nairobi, at least tupate kama ni milioni 3 ama milioni 4.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha tamati ya taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran kwa kuungana nami hadi tamati. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.